Naitwa Johannes John, Love Life Coach. Karibu kwenye darasa la leo. Leo nina mada nzuri tu ambayo nataka nikushirikishe. Nataka nikwambie hivi kwamba unapokuwa kwenye mahusiano yoyote, yawe ni ya uchumba, yawe ni ya ndoa, au ya mahusiano ya aina yoyote, huwa kuna vipindi vinatokea kwamba unashangaa mvuto ule wa mwanzo unaanza kupungua, unaanza kupotea, unaanza kuhisi nini kinaendelea. Mbona mpenzi wangu alizoea kunipigia simu, kutuma message, kupiga simu, muda mwingine kuonesha ule upendo wa dhati, lakini mbona sasa kabadilika? Kama ni mahusiano au ni mawasiliano yalikuwa ni mara nyingi, lakini ameanza kupungua. Sasa maswali mengi yamekuwa ni kwamba hivi huyu kweli ananitafakari, ananiwaza, bado ananipenda? Sasa ikifikiaga pointi hiyo, unashangaa uhitaji unaongezeka kwa yule mtu, unashangaa unataka ujue ni nini kinaendelea. Yaani unashangaa asipopokea simu hii utabadilisha simu, asipopigia simu hii utatumia simu ya rafiki. Sasa inapokuwa sampuli hiyo ya hali kama hiyo, yani jua anayepoteza thamani, anayepoteza mvuto, anayezidi kuchanganyikiwa ni wewe unayeanza kumfuatilia, kumbembeleza, kunyenyekea. Na hapo hapo ndipo mtu anaweza tamke, kuanzia leo tusijuane, kuanzia leo usinitafute, kuanzia leo mimi na wewe hapana. Kwa sababu umeonyesha ule uhitaji kwamba huwezi ukaishi bila huyo mtu, huwezi ukafanya jambo lolote hapa duniani bila huyo. Sasa imefika hiyo level, ina maana ataanza kupuuza, ataanza kudharau, ataanza kuona ni mtu ambaye huna misimamo, hufai na huna thamani. Sasa unachotakiwa kufanya nini? Inapofikia kwamba upo kwenye mahusiano na mtu akaanza ku withdraw back, akaanza kwenda mbali, akaanza kupuuza, akaanza kuonesha kwamba hakuhitaji. Ndio wengine anakuambia live kwamba kuanzia leo usinitafute, au kuanzia leo tusijuane, hebu niache kwanza, kuna mambo nawaza, au niko busy. Mtu wa vile hutakiwi kumbembeleza, mtu wa vile hutakiwi kuzidi kumtafuta tafuta na kumbembeleza na kumpigia simu, kutuma message kila wakati. Mtu wa vile hutakiwi kuonesha kwamba una uhitaji naye. Mtu wa vile hutakiwi kuonesha kujinyenyekeza na kujishusha, hata kama ni kweli unampenda, ni kweli unamhitaji, ni kweli unaumia kwa ajili yake, ni kweli moyo wako unalukaluka ndani, unamhitaji, una shauku, lakini kulukaluka, kuzidi kuonesha ile uhitaji, unazidi kujishusha viwango, unazidi kujishusha thamani, unazidi kujipotezea ubora, unazidi kuonekana wewe ni omba omba, wewe huna thamani, wewe hufai. Ili urudishe majeshi yako, mpuuze. Ili urudishe majeshi yako, usimhangaikie. Ili urudishe majeshi yako na uanze kupanda viwango kutoka kwenye ile level ya ukuruta kupanda nyota, mara uje kufika level fulani, mara uje kufika kwenye amiri jeshi mkuu, lazima ukubali pale kuonesha kutokuwa mhitaji. Kitu chochote unachokitaka, unachokipenda, unachokililia, hicho kitu hakitokulilia, kitakimbia. Kitu chochote usichokililia kitaanza kukulilia na kuandama usiku na mchana. Sasa leo badilisha mtazamo. Chochote unachokililia acha kukililia, alafu utanipigia simu, utacomment hapo chini, utakuja kuniambia kwenye maisha yako kwamba jinsi gani umeweza kufanikiwa na kustawi hapa duniani. Mimi nataka uwe nyota, nataka ufanikiwe sana, nataka ustawi, nataka uwe mtu mkuu, nataka watu wakulilie, vitu vikulilie, mambo yakulilie, mahusiano yakulilie, ila wewe usililie vitu. Naitwa Kocha Johannes John, napenda sana. Be a shining star. Thank you for watching.